Karibu Tuzo Online.
Bwana mzee wa utopolo.
Mambo vipi kaka? Kaka mimi bwana mjini hapa naendelea kutamba bwana. Tena amefanya sana bwana Tuzo pamoja na Mavala kunitafuta, maana mashabiki zangu wale kina Allen Limo, Benedicto Loto, Asante Mayala, Mayunga Mayunga wanajiuliza rais wa heke wote Tanzania tumuone tange kwenye mechi ile ya nani wale Black Star kwenye 2-1 kule ambao watoto wa Mudi walikuwa wanasema sijui tawi letu sijui na nini. Sasa mpaka nikaa najiuliza tawi letu kivipi na kati 2-1 ametuchafulia wa jamaa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananitafuta kwenye mitandao wanajua nimekufa na kufariki, niwaambie mimi nimejaa tele, nimejaa kama mchele kitumbo, yani namna hii. Jana kwa watoto wa Mudi aka walipokutana watoto na jana bwana, nilikuwa kwenye kibanda umiza, maana watoto wa Mudi mimi siwezi kuja kwenye mechi zao, maana wale viumbe wale wana mambo vurugu vurugu, hawapo kisoka soka wale, unajua wanapenda sana mingumi, unajua wanampigaga mangumi mpaka nani yule mwenyekiti wao Mangungu yule.
Ina maana kwenye TV au
Sasa kama mwenyekiti wao wenyewe wanamshushia kifuru fumbi, je wewe shabiki? Kwa hiyo nikaona bwana nitulie zangu kwenye kibanda niangalie pila bovu la watoto wa Mudi. Kwanza ile mechi waliocheza na nani watoto wao nani na Mungu kule. Ile mechi ya nibebe nibebe, yani unaambia zime haya baba zilitembea Lozi Mwando kule.
ile na Mungu.
Yani nimejaribu kugugo duniani kote, sijawahi kuona mchezo mmoja. Kadi ngapi? Nini? Penalty 3, magoli 3, kadi nyekundu ya mchongo 1. Alafu sasa wanakaa ndani ya masaa 9. Maana kamati itakuwa ikae ndani ya masaa 70 ngapi? 72, si ndio hivyo? Lakini mimi nashangaa baada ya mechi ya Namungo, walivyoona watu tunapaza sana sauti kwenye vipaza. Kamati kakaa ndani ya masaa 8 tu. Ikatoa uamuzi kwamba kadi nyekundu ifutwe. Lakini sasa mimi ninachojiuliza, rais wa hehe wote Tanzania, kwa nini inafutwa kadi nyekundu afu matokeo yanabaki vile vile? Ilitakiwa kwenye sheria ya mwaka 1978 bara 38 kifungo nywi inasema kwamba kama umebaini kadi nyekundu ya mchongo inatakiwa na matokeo yenyewe ya mchongo, kwani samaki mmoja akioza wote si wameoza kwenye tenga. Kwa hiyo na matokeo angefuta angemgea Namungo, kwa sababu ukiangalia Namungo amecheza pira safi bila, wamecheza tena pungufu, wamenyongwa watu Namungo. Kwa hiyo mimi nashangaa kamati ya masaa 8 iliyokaa, kwa nini matokeo uwanjani nayaacha vile vile? Mbona amejiridhisha anasema kadi nyekundu ya mchongo ile kaka. Kwa watoto wa Mudi waache mbeleko. Na marefari hawa, nimeongea jana na kakangu Kalia kule. Anasema hata ligi yetu ya Tanzania jamani, watoto wa Mudi ndio wanasababisha ishuke hawa. Kwa sababu mpaka sasa hivi ligi yetu ilikuwa iko nafasi ngapi? Ilikuwa nafasi ya 4. Baada ya mechi mbili za watoto wa Mudi walizocheza katikati hapa, ligi yetu imeporomoka iko nafasi ya 6. Unaona sasa wanaoshusha watoto wa Mudi hawa, pira bovu wanaopiga watoto wa Mudi. Sasa mpira mbona ujua mimi watoto wa Mudi ni ule wa jana ule.
Sasa mzee wa Utopolo, wewe ulisema hivi Azam na Simba wakikutana ni pipa na mfuniko, Simba anashinda.
Wewe
Mbona shughuli ilikuwa pevu?
Kaka Azam mwenyewe kwa taarifa niliyoipata kutoka kwenye kundi langu la Gangster Group linasema Azam FC wafunga madishi wanasema waliamua tu kumuonea mtoto wa Mudi huruma, kwa sababu wanakwambia uwezo waliokuwa nao Azam na watoto wa Mudi, Azam wako bora.
Ilikuwaje?
Kwa hiyo sasa walivyokutana jana hapa, Azam akamuonea huruma mtoto wa Mudi.
Kwa angefungwa Simba.
Maana mtoto wa Mudi anapiga gani kutoka wapi mtoto wa Mudi? Kwa sababu mimi najua kabisa mtoto wa Mudi angekandwa kesh jana ile. Kwa sababu mechi inayofuata wakicheza na wale nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mganga nani Coastal Union. Na yenyewe najua mtoto wa Mudi anakufa kule, kwa sababu unakumbuka kwenye mechi ya kwanza mtoto wa Mudi kwenye mechi ya walikutana wafunga madishi kwa Mbinde, unaambia ameshinda kule vigoli vya penalti kule, ilikuwa Zanzibar ile. Walipocheza na Coast piem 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 sare 2-2. Sasa anakwenda kukutana na wale wale Coast. Sasa hebu piga mahesabu, angekandwa na mfunga madishi, aenda kakandwa na mgosi wa kaya, alafu nakwenda kumkanda mita 8. Eh bwana, piga mahesabu pale kwao ingekuwaje? Balaa tupu. Na ndio maana wakaamua ile mechi ya jana ile, Azam wakaonea huruma kwa sababu wale walikutana vita kali ya shamba la bwana Eli, mbuza bwana Eli, pipa na mfuniko, Asha na Ashura. Wakaona bora shona ni kijola pale, kwa sababu ukiangalia Azam walikuwa bora kuliko mtoto wa Mudi. Sasa Azam kwa uchambuzi, sio kwa uchambuzi wangu, hata wachambuzi mbalimbali, hata wewe mwenyewe Mavalo umeona pira alopiga jana Azam FC, unaona pira koni na nataka kulamba koni utamwa balesa, eti na nataka kulamba koni utamwa balesa.
Kwa uchambuzi wako.
Sasa jana alikutana hawa majiant wawili maarufu kwa kuuza juice, Mo Energy kwa Azam Energy. Sasa pale sasa hizi juice nikiziangalia hakuna yenye milimita 500, zote 350. Kwa hiyo jana wakaona bora watoke milimita zile zinavyolingana 350 kwa 350. Lakini kama Azam angemzidi kidogo tu angechanganya na zile nani kalamba koni, mtoto mmoja alikuwa anakufa hapa. Kwa hiyo Azam FC nani jana Kwenye ule mgoli wa kwanza kabisa kaka.
Alimkosha nani jana? Kocha nani?
Kaka goli limefungwa dakika ya 0 kaka. Unaambia imo. Nikaona Mungu wangu mtoto Mudi anapasuka nyingi. Lakini goli limefungwa hata nyama robo ifungwe haraka haraka vile kaka. Hey, hata nyama robo ukienda buchani ukimwambia muuza nyama nipimie nyama robo haipimwi haraka haraka vile kaka. Baba dakika 0 imo mtoto Mudi kakandwa. Pi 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 ndo ile moja moja.
Na wenyewe wakafunga la kiufundi.
Na la kiufundi litoke wapi? Wala wana mambo ya ukinyemba wale goli la kiufundi. Magoli yalofungwa na Azam FC yote mwanangu magoli bora kabisa, magoli ya Winome yale kaka. Lakini watoto wa Mudi, ile papatu papatu kaka. Sasa mpira wa watoto wa Mudi, no ujua mimi hapa rais wa Tanzania ni ule pale wa jana. Lakini wana Mungu, ule cha kubanga cha kubanga kaka.
Kwa tarehe 8 unasemaje?
Tarehe 8. Na ndio maana mimi nimekuja
Maana mara ya kwanza ulisema huyu kocha maka aje na mizigo kabisa. Semaga hivyo.
Na ndio maana nilivyoiona ile ratiba ya kafu kule kwamba Aprili mwezi wa ngapi? Aprili. Sasa Aprili nilikuwa sijaielewa ujue.
Inaitwaje?
Mimi Aprili nilivyoiona Aprili mechi ya kwanza Aprili si Aprili au Januari, Februari, Aprili, si ndio hivyo?
Changanya mafaili.
Sasa nilivyoona ile Aprili kuna Januari, Februari mwezi wa pili.
Taratibu kwanza. Januari.
Sasa hii Februari si ndio mwezi wa pili?
Kuna March. Kuna Januari, February.
Kuna Januari, kuna Februari mwezi wa pili. Sasa nilivyoona ile Aprili ile nikajua labda mwezi wa tatu, kwa sababu mechi ya kwanza watoto wa Mudi nimeona kwenye kombe la Luza, kombe la shirikisho ambao CAF ameshatangaza na kuambia
Kuna March. Inaitwa mwezi wa 4 ule Aprili.
sasa mimi Aprili.
Sema Aprili.
Unajua mimi naongea sana Kihehe, ndio maana nimekwambia Aprili.
Sio Aprili.
Aprili itakuja kusema pili. Sasa basi nilivyoiona ile tarehe mechi ya kwanza nacheza tarehe 1 kwa tarehe 2. Sasa mechi ya marejeo nikaona tarehe 8 kwa tarehe 9, nikaona aya, sasa nilikuwa sijaielewa. Nikajua labda mwezi wa tatu, nikasema CAF mbona anataka kutupeperushia mai wetu aka njiwa wetu jamani kulikoni? Sasa nakuja kuangalia vizuri kumbe mwezi wa 4, nikasema afadhali sasa. Sasa mimi nani hawa nani CAF hawa? Mimi wangeiweka hiyo tarehe 8. Mimi ningewapigia CAF ningeambia jamani ina maana mnataka mpaka nani huyu nani kocha wao asile Pasaka. Kwa hiyo wale wamemwacha ale Pasaka kwanza yule Fadlu yule ale kwanza Pasaka. Ila mimi najua kwa mwezi wa 4 kwenda mbele. Wakati wa mavuno mwezi wa 6 tupo naye yule kaka.
Mechi yenu inacheza kabla ya Pasaka.
Sasa mimi nilijua labda yani nani watoto wa Mudi. Yani nilijua CAF wale ile walivyoweka Aprili. Sasa nilikuwa sijaiangalia vizuri nikajua labda mwezi wa tatu kwa sababu tarehe zinalingana lingana, ile tarehe 1 kwa tarehe 2. Alafu tarehe 8 tarehe 9. Sasa tarehe 8 si nipo nalo toto la Mudi. Sasa ni mimi nikawa sijaangalia ule mwezi. Mimi nikawa naangalia ile 8 ile. Sasa nikasema Mungu wangu CAF anatupeperushia ndege wetu jamani. Maana nilitaka nije nimsambaratishe benchi zima la watoto wa Mudi. Atomic inazokwenda kumshushia mtoto wa Mudi tarehe 8. Na Atomic baba anakuja kumpiga kifuru fumbi mtoto wa Mudi yule.
Atomic.
Haki ya tarehe 8 labda sasa.
Ajiandae.
Na mtoto wa Mudi kwa pira lile bovu lile ambao yani pale ndo kacheza mpaka akajiua. Ukitaka kujua utofauti wa mimi na mtoto wa Mudi, twende kitakwimu. Maana tusio tunalopoka tu bwana Mavala, twende kitakwimu. Mpaka sasa hivi ukizunguka kote duniani kote, huku kwetu sisi tumevunja rekodi. Mpaka sasa hivi wachezaji watatu tu wana goli 30. Na wakati hizo goli 30 kwa watoto wa Mudi kikosi kizima, si nielewana sijui umenielewa hilo kwanza. Yaani hapa Tanzania tena duniani kote katika magoli 30, yani amefungwa na watu hawa ambao kuna Mzize, kuna Master Key pamoja na Mwagadugu aka nani yule mwite Dube. Naongea kwa sauti kubwa. Watu watatu tu magoli 30. Na wakati ukienda kwenye timu ya watoto wa Mudi kikosi kizima na goli 28. Sijui tunaelewana. Na wakati huku magoli 30 watu watatu tu, kule timu nzima magoli 28. Kwa hiyo unaona tofauti huo sasa. Na mpaka sasa hivi tushanyakua mipira, tushakuwalopua mipira ya TFF kama minga. Mpaka sasa hivi ishafika kama 4 hivi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi Yanga, sisi kwamba tuko bora tofauti na watoto wa Mudi. Alafu mtoto wa Mudi huyu huyu anataka mechi yangu mimi na yeye tarehe 8 mimi. Mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi naona kombe kashaanza kutoka hatua moja nyuma. Sio hatua, kashaanza tayari, kashaanza kuachia. Kwa sababu jana ile piem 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 kijola. Sasa wewe unafikiri mpaka sasa hivi mimi namzidi ngapi kidume mimi?
Mkifunga tarehe 8.
Mama mtoto wa Mudi, mimi yani mimi nifungwe. Yaani mimi akinifunga mtoto wa Mudi ninavyojiitaga mimi muhehe, nitakuwa makonde siku hiyo mimi. Kaka mtoto wa Mudi tarehe 8 atoke kaka. Tena mpaka sasa hivi kashantia mzuka sasa hivi. Mpaka sasa hivi namzidi pointi ngapi? Pointi 5. Siku ya Ijumaa namshushia Kosovo na sasa hivi napira Nyangusage naenda kumshushia nani yule?
Pointi 5 za wapi bana? Na yeye akishinda, anajua ana mechi moja.
Na
Kwa akishinda yeye akosa kiporo.
kwa pira yani wewe unategemea kipolo. Hivi nikuulize bwana Mavala na wewe Tuzo Online.
Hivi ushawahi kuona mende anaingia kwenye chakula cha moto? Mende lazima aingie kwenye chakula cha baridi.
Kwa hiyo imeisha hiyo.
Imeisha hiyo kwa mtoto wa Mudi na njanja zake linaweza likaamka asubuhi ile nataka kung'ang'ania kipolo nafungua kwenye masufuria mwanangu mende. Wewe ushawahi kumuona mende anabembea kwenye chakula cha moto? Nimekwambia mtoto wa Mudi tarehe 8 atanieleza mlima Kilimanjaro kwa nini mkubwa lakini hautembei. Mtoto wa Mudi timu ile mbovu, namuomba yule nani yule Fadlu. Naomba siku hiyo aje na mabegi kabisa kwa Mkapa hapa. Nakuja kumshushia kiama mimi mtoto wa Mudi. Timu ile mbovu. Kwanza sasa hivi waambie kwenye 2-2 ushatoka, kwenye 3-3 ushatoka, kwenye 4 ushatoka. Sasa hivi tupo kwenye 5, 5 tena 6. Mtoto wa Mudi zile salamu nilizompelekea nani mashujaa kule. Unaona hata alivyokuwa anasema Black Star sita wiletu baba, angalau nimemdukua 2-1 akatuharibia clean sheet pale. Haya yule alikuwa anasema nani yule? Nani mashujaa mko pesa mabeseni. Kala ngapi? 5. Tumempa mnara pale kwa sababu mkoa wa Kigoma ulikuwa unasumbua mnara wa 5G. Tukaona watu wasimikie pale washirikiane na ndugu zao wa Burundi wanaperuzi pie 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 pie. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi kukandwa mtu 5 sio mtoto wetu bali unaingia kwenye mfumo. Na ndio maana hata hiyo tarehe 8 mtoto wa Mudi akijipendekeza akiingia kwenye mfumo 8. Timu ile mbovu kaka, mtegemee. Yaani huku kwetu sisi ukitaka kupambana na sisi lete wanajeshi, usilete Debora. Si nielewana sije. Yaani kwenye kikosi chetu cha mizinga hiki. Yaani lete wanajeshi, usilete Debora mimi kaka. Wameshona sanda, yaani wamekufa bado parapanda tu pale walipo kaka. Hiyo parapanda tarehe 8. Baba nitamdukuja kumdondoshea Kosovo mtoto wa Mudi hiyo tarehe 8. Nakuja kumpigia pira winome yule. Kaka nakuja kumshushia toni kizamana. Lete lete nane kala na nataka kuramba koni au utamwa balesa.